Tina kimeshamramba tayari, si alikuwa anataka ndoa, sasa ni kwichu kwichu na jioni mwezi mzima atakoma. Hapo hakuna mapumziko wala kuomba po, ni geuza tugeuzane mwendo mdundo mpaka mwezi uishe. But nina mashaka huenda John ana changamoto ya ugumba. Kwa nini alazimishe tendo la ndoa mwezi mzima? Hata kuku na mapumziko jamani. We, Tina atakoma. Uwe unakula ugali na dona na samaki wakavu, huenda ukapata nguvu, maana mwezi mzima kila siku ni we, we, we. Muda huo Kelvin kumfumania Tina haitawezekana kabisa. Je, itakuwaje? Hapo mbele nitakupatia fact mbili muhimu. Haitoshi, nina mashaka huenda Loveness akaondoka hapa nyumbani na kwenda kutafuta maisha, maana hana amani kwa sasa. Na kama ni hivyo, maana yake Kelvin atakubali aondoke bila kujua Tina anaenda kunasa mimba ya John na kufanya vitimbwi kwa ajili ya kuomba talaka. Japo najiuliza, ina maana kama Tina ameruhusu mimba ya John ibebwe kwenye tumbo lake na bado anatakiwa afanye vitimbwi kwa Kelvin mpaka apewe talaka, na hii ni kwa mujibu wa matakwa ya John mwenyewe. Na tumemtazama Tina anaonesha hayupo tayari kushiriki tendo la ndoa na John kwa mwezi huo mmoja. Sasa ukimtazama kwa umakini Tina anahofia, hivi hapa nitatoka salama kweli mwezi mzima? Mbona kama hii ndivyo sivyo? Maana yake kuna namna ambayo huenda Tina akaja kutumia kinga au madawa fulani hivi yenye kuzuia mimba ile sipate. Sio kama nielewe. Kwanza we, wapi na wapi mwezi mzima kila siku ni kwichu kwichu? Hiyo mimba ina siku zake za kukubalika tumboni mwa mwanamke. Kibiolojia tunafahamu kabisa zipo siku fulani ambazo ni maalum kwa ajili ya kutafuta mtoto. Sasa hii ya kwichu kwichu mwezi mzima, wewe labda kama wakina dada na wakina mama mnaweza mkaniambia if possible kwamba anytime tu mimba inanasa. So aliyokuwa anayataka Tina ndiyo haya sasa yanakuja. Ushawishi wa mama yake pamoja na baba yake ndio huu sasa, sijui itakuwaje. Before tusonge mbele, yafuatayo nilikujuza kwenye analytical review iliyopita kwamba moja, Kelvin punde akirejea ofisini ataona mabadiliko na sasa lawama zipo kwa mfanyakazi, na kuhusu hili lina upana wake, huko mbele nitakunoa ubongo. Pili, Tina kuhusika katika sakata la yule mpekuzi mweusi usiku, japo najipa maswali, ile simu alikuwa anaipiga kwa nani usiku ule ambao Tina alionekana kurudi nyumbani kule kwa kina Kelvin? Nina mashaka eh? Anyway, hapo mbele tutaelewa kwa kina. Cha msingi tuanze kujua kwenye next episode kuna nini. Nafikiri tuanzie hapa ili ni kunoa ubongo huku kitafakari uhondo ujao. Uwezekano wa Kelvin kumfumania Tina upo katika upande wa uwezekano na ule usio na uwezekano. Tukianza na upande ambao una uwezekano wa Tina kutokufumaniwa, Tina baada ya kumwona Kelvin hapa mlangoni anaweza pasha mbio ndefu na kurudi chumbani kwa John ili kumjuza na kutafuta namna ya kuweza kujificha. Na kama atajificha chooni au chini ya uvungu wa kitanda, otherwise labda kama ni nyuma ya kitanda, yes, Kelvin anaweza kuhisi harufu ya mafuta au vipodozi ambavyo mke wake Christina huwa anavitumia na kuweza kutupa ishara usoni kwamba nahisi kama kuna kitu hivi. Na kibaya zaidi ionekane Tina kajificha halafu kasahau mlio wa simu, kisha iite au Kelvin ampigie walau amjuze mke wake kwamba nipo kwa fulani, halafu simu iite uvunguni. We, ni patamu hapo. Tukija kwenye tukio la pili kuhusu kufumaniwa hapa mlangoni, inaweza kuwa hivyo Tina akafumaniwa hapa mlangoni na moja kwa moja akatunga sababu zake, mwisho akaondoka mahali hapo kibabe, kwa sababu ukiangalia mfumo wa maisha ambao Kelvin anaishi na mke wake Tina, inaonekana familia hii ipo kwenye upande wa matrilineal family, kiasi cha kwamba Tina ndiye head of the family. Na kama Kelvin akapata mshtuko juu ya hilo, maana yake anaweza akaondoka na hasira kwenda kumjuza Kendi yale yaliyomtokea, huku akiwa na jaziba moja matata sana, kwamba nimemwona Tina akiwa anatoka kwenye hoteli aliyopanga John, mahali ambapo mimi nilipaswa kuweza kuonana naye. Sasa nashindwa kuelewa, ila kwa kuwa baba Kelvin kamsihi kijana wake apambane, basi Kelvin anaweza kufa kiume. Ila mimi najipa swali, wewe Kelvin ulipata wapi ujasiri wa kumwamini Tina, mwanamke ana roho mbaya kama shetani, ukamuoa? Halafu leo eti unalia hapo ofisini. Sasa unataka baba na mama waone maumivu wakati na wewe ulipewa nafasi ya kumuoa, wakati na wewe ulipewa nafasi ya kumuoa mtu mpendaye. Shida nzito inakuja upande wa Loveness. Yeye kapewa onyo Na mama yake, amini Mama Kendi, ole wake aendelee na hizo tabia, cha mtema kuni kitamjia. Na kibaya zaidi, Kelvin kamuonya Loveness asiseme lolote kwa niaba ya usalama wake. Je, is this fair to Loveness? Sidhani kama iko fair. Yaani Kelvin anamwacha Loveness aendelee kupata red eyes kweli? Jamani. But kwa kuwa mpango mkakati kwa sasa ni Tina kunasa mimba ya John na kumshawishi afanye vimbwanga vyovyote vile ili apewe talaka na Kelvin, na hisi itakuwa poa kwa sababu Loveness atachukua nafasi ya Tina na kuolewa na Kelvin. Kwa series itabaki katika mfumo wa kawaida, ila tatizo linakuja upande wa Mama Kendi, hawezi kukubali hilo litokee. Je, itakuwaje? Muda huo Tina akiwa pale skani kwa baba na mama yake, amemnong'oneza Dadi kuwa upo mpango mzuri, kama ukitimia mambo yatatiki. Nafsi nahisi kitu, huenda Tina kamshawishi baba wamtumie Loveness kuzipata nyaraka za ofisi au wamtumie mfanyakazi wa pale ofisini kwa hongo nzito na vitisho vikali, kama kuwa atatopoka anaweza kuuawa. La sivyo ipo plani nzito nyingine tofauti na hiyo, na mafikirio yetu yakawa nje kidogo na kila kitu kikienda mrama au kikienda sawa na hatimaye utapeli ukakamilika. Fantastic. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au ubashiri wa matukio ambayo huenda yanakuja kutokea kwenye next episode ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda. Nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Donta TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali. Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa tuende kazi. Nimepata mashaka na wasiwasi mzito, huenda Loveness akaja kuondoka hapa nyumbani kama nilivyokujuza hapo awali, baada ya kuona manyanyaso ni mazito sana na mtu akumpa faraja ndiye huyu ambaye kamuoa shetani. Hii alikuwa ni Kelvin. Japo nina uhakika kuwa Kelvin huenda zile nyaraka muhimu za kampuni atakuwa kazificha pahala, sio kwa kutokuwa na mashaka makubwa kiasi hiki. Nilifikiri atashtuka sana, lakini sijajua kwa sababu hajazifungua kazipekua, tutajua mengi zaidi. Ila yule jambazi alipata wapi funguo za ofisi, ingawa mfanyakazi anakataa kuwa hajahusika na hilo? Au Tina aliiba funguo za Kelvin? Bado nina wasiwasi mzito, huyu mfanyakazi huenda anahusika na tukio la kupenya kwa upekuzi humu ndani. In fact, sijapenda kuona Mama Kendi anamfokea Loveness ingawa na yeye alijobolewa last time. Hii sio fair. Ngoja Mama Kendi kitakuramba ukome siku moja. Kelvin katoa machozi kwa ofisi akijuzwa majukumu ya mume ndani ya ndoa. Sasa ngoja matapeli wa watapeli, baba na mama mtajua hamjui. Si mnajifanya mnasimama upande wa mwanamke, mtaelewa. Afadhali ya Loveness anayemfariji kwa sasa ni Kendi, ila nyewe wengine kazi mnayo. Finally, hebu nijuze, unadhani Tina atanaswa na Kelvin? Na vipi kuhusu mpango wa siri wa Tina na baba yake? Itafanikiwa kweli hiyo mipango au itakuwaje? Na mpango huo ni upi hasa? Drop comment yako, mimi nipo hapa kuipokea na kuweza kuijibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi itafuta mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.